Ameokoka, anaogopa uchawi, anazungumza juu ya uchawi, na umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu. Mungu gani uliye naye? Jehova yupi? Haleluya! Kama ni yule aliyeumba mbingu na nchi, aliyetuokoa ni Jehova ile. Haleluya! Hakuna nguvu inayomshinda yeye. Hata akipangana wachawi, muulize Eliya, aliwaambia jipangeni. Haleluya, jipangeni. Wakafanya wakajikatakata na nyembe. Binadamu huyu mmoja aliye na Bwana, yeye akashusha moto kutoka juu, akasema moto shuka, ukaramba ile sadaka, ukaramba na kuni, ukaramba na madongo yote. Akasema wakamateni hawa kama kuku wa kisasa, chinjeni wote. Hatutaki kuwa na manabii waovu wanaopotosha taifa. Mtu mmoja tu. Mwambie jirani yako usiogope wachawi tena. Waache wawe wengi ili wamuone Mungu wako. Waache waje usiku ili wamuone Mungu wako. Mwambie acha kidomo domo kusema Mungu karoga kanisa. Nani ataroga kanisa wewe? Kanisa la Kristo halirogeki. Mtu wa Mungu aliye hai, Mungu aliye hai anayeishi, anatosha kusambaratisha wachawi wa kijiji chote hiki. Haleluya! Simama kama mtu aliyeokoka. Ukiwaogopa watakudhuru. Ndio Biblia inavyosema, unaloliogopa ndilo linalokujia. Usiwaogope, unaye Mungu mkubwa. Alijijulisha kwa wengine kama Mungu Mwenyezi. Kwako atajijulisha Mungu moto ulao. Atatafuna tafuna wote wanaokutafuta. Huyu ndiye tunayemwabudu. Haleluya! Hatumwabudu Mungu aliyekufa, wapendwa. Tunamwabudu Mungu aliyejibu kwa moto. Tunamwabudu Mungu anayeweza kugeuza geuza vitu. Haleluya! Haijalishi leo huna hela. Hata kama huna hela leo, mambo ya magumu magumu hayatazidi kuwa magumu miaka yote, katika jina la Yesu Kristo. Biblia inasema wakati ule Daudi anainuka, waliofuata walikuwa na madeni mengi, walikuwa na mateso, hawana hela, maskini, hawajasoma, walimfuata Daudi. Daudi akasema, Jehova atafanya jambo, Jehova atafanya jambo, Jehova atafanya jambo. Wauza mikaa watakuwa wanafuata sasa malori huko porini, watakuwa na mikaa mingi. Haleluya! Wenye magenge watakuwa na maduka makubwa kwa jina la Yesu. Wasio na kazi, kila wakienda kutafuta kazi watapata kazi kwa jina la Yesu. Oh, haleluya! Lazima Bwana fungua kichwa chako. Sema Bwana fungua kichwa changu. Sema Bwana fungua kichwa changu. Maana hapo ulipo ulitakiwa kuwa na semi trailer kama sita kwenda mbele, lakini ubongo umetua mahali. Bwana kufungue kwa jina la Yesu. Bwana kufungue kwa jina la Yesu. Hapo ulipo ulitakiwa kuwa na kiwanda. Bwana fungua ufahamu wako kwa jina la Yesu. Bwana fungua ufahamu wako kwa jina la Yesu. Hapo ulitakiwa kuwa na maisha ambayo hujayafikia, unayaota tu ndoto. Kwa Bwana yote yanawezekana. Kwa Bwana hakuna linaloshindikana. Hakuna kibwengu, hakuna aliyezaliwa mchawi, hakuna ambaye bibi yake alikuwa gwiji, hakuna. Wote wanakaa chini. Ndio maana mbele inatakiwa uende kama kwa kina Stella, ndio umjue Mungu. Unajua Mungu akikutetea mahali ndio unajua huyu ni Mungu wangu. Right? Stella yule kajidai, Bwana maombi ya Dar es Salaam. Bwana Bwana anafungua macho, anakuta joka limekaa. Joka limepanua huku tayari, linataka limtemee mate hapa kwenye viti vile mlivyochangia. Kwa jina la amevaa kama Roho akamwambia usifunge macho. Kwa jina la anaanguka, anakuta mwingine huko kanisani mwake. Kwa jina Akakuta watatu yule anatambaa kwenye viti, anakuja hivi. Yule mhehe ndipo akabadilika, akasema sasa mnanichezea. Aliwashika kwa mikono wale nyoka, kaona chana chana kwa jina la Yesu ninayotakiwa. Kazichana chana nyoka zote tatu. Mnaleta mchezo hapa, nimeaba mjini kule nakuja kuhubiri. Nafanya mchezo. Amen. Tunahubiri amen. Kweli. Tunakwambia Mungu tunayemwabudu ni Mungu mwenye nguvu. Anasema mchungaji, niliomba sikuamini sakina. Nikaanza kupaza sauti, tangu leo mimi aliomba maombi kama masaa 6 ya kuwahubiria huko wasikie, na nyoka zake tatu ziko hapo. Fanya mchezo. Tangu siku ile yule amebadilika. Nikija hapa nikimleta hapo nitaona moto wa kuotea mbali. Akija hapa mimi nikamsikiliza, nikasema, nikakaa pale nikasema, huyu ni Stella huyu wa maandazi kweli? Ndio huyu. Maana kanisa lake linazidi letu. Anapiga masaa haya maombi kabla ya mambo yote na washirika wake. Ni Bwana majeshi, vunja vunja, haribu haribu. Masaa haya ndio praise and worship leader.